Majala, Mheshimiwa Suma Fyandomo, Mheshimiwa Subira Mgalu na Mheshimiwa Mwita Getere wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipatia muda na mimi niweze kutoa mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukawa tunazungumza na serikali inaweza ikawa haituelewi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana nilichangia hoja hii, watu wakaangua vicheko sana, lakini wakati wanajibu tuliambiwa serikali iko kwenye mchakato kuhusiana na swala zima la ndoa za jinsia moja, na tukaambiwa watu hawa lazima wachukuliwe hatua ili taifa letu libaki kwenye mikono salama. Leo waziri mwenye dhamana anakuja anatoa taarifa yake ya bajeti hapa, ambacho tulichokuwa tunakitegemea wabunge, cha kwanza ni kuambiwa ni wahalifu wangapi wanaojihusisha na swala zima la mapenzi ya jinsia moja ndani ya taifa letu. Wangetuambia hata kwa idadi kama sio kuwataja. Tumekaa kimya. Na mbaya zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tunakokwenda tunatoka kwenye jinsia moja tunaanza kutengeneza ama na kuagiza, na serikali mnaruhusu vinaingia nchini na kodi mnachukua. Leo madukani tuna jinsi za kike, tuna jinsi za kiume. Kunti nikaolewa kwa sababu gani? Si nikanunue pale nifanye maisha mengine yaendelee. Tunazaaje? Hivi maadili ya Mtanzania leo yamefikia hapa ndani ya taifa hili? Serikali ipo, wafanyabiashara wanaofanya biashara hizi mnawajua. Wizara ya Mambo ya Ndani mpo, Wizara ya Fedha ipo, mnakusanya na ushuru. Mnafanya makusudi haya kwa ajili ya nani? Wewe umri wako unakwenda, unaisha, unazeeka. Tunamwachia nani leo taifa hili? Hivi kama wazazi wetu wasingeamua kutuzaa sisi leo hili taifa tungekuwepo humu ndani? Kwa nini sisi leo tunafanya haya, tunayaruhusu haya? Kwa nini tunaruhusu vitu hivi? Leo hata wabunge humu ndani tukiulizana na watoto wangapi, utasikia wawili, mmoja. Lakini jiulize wewe, mamako na babako, kwenye familia yenu mmezaliwa wangapi? Eti utandawazi. Utandawazi unaotokomeza, unaodidimiza taifa lako, ndio uzalendo huo tunaoita. Uzalendo unaokiuka maadili ya nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki kitu hakiwezekaniki na hatutakubali. Binafsi yangu mimi sitokubali aslan. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Lakini leo maadili tunaowalea watoto wetu, sisi wote humu tumelelewa, tulizaliwa, tumesoma shule za St. Kayumba. Ulikuwa ukifanya kosa utaadhibiwa na mzazi yoyote. Leo hakuna mzazi mwingine anayemwadhibu mtoto wa mwenzie. Tunafungiana vibwebwe. Leo walimu wetu mashuleni wakimchapa mtoto, mzazi unaenda na kibwebwe unamwambia huyu mwalimu atanikoma. Serikali mpo, wazazi tupo. Wakati ule mtoto alikuwa mtoto akiwa kwenye kiuno chako tumboni mwako, akitoka hadharani ni mtoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo mtoto ni wa kwako peke yako. Hatuwezi kulea taifa la namna hiyo hata siku moja. Ni lazima tuamue kuchukua hatua. Ni lazima tuamue kusimamia maadili ya Mtanzania ili tuweze kuliacha taifa letu kwenye mikono salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo natamani kulisemea ni unyanyaswaji wa watoto. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili mimi nitaomba wanisaidie Wizara ya Katiba na Sheria, lakini mambo ya ndani na jinsi na Wizara ya Maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mama ndio nimefanya kosa. Nimekutwa na hatia, nimeenda gerezani kutumikia kifungo. Nimejifungua mtoto wangu mimi anatumikia kifungo kwa kosa gani? Kwa nini tunafunga watu wawili? Katiba na sheria mnatuambia nini? Mambo ya ndani mnasemaje? Lakini wewe unayesimamia hawa watoto, mbona uko kimya?
Fanye makosa, mtoto aende akawajibike, naye anaenda kupata adhabu ambayo haimstahili. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, ukija hapa hebu tuambie swala la mama mjamzito kakutwa na hatia amejifungua, kwa nini mtoto yule na yeye afungwe wakati yeye hana kosa lolote alilolifanya? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni swala zima la ubaguzi kwa watoto wetu wa kiume. Na Mheshimiwa Mwenyekiti amelisema sana Mheshimiwa Jessica. Mimi naomba tu nimwambie Mheshimiwa Waziri, hata kwenye mikopo ile ya 10% watu hawa watoto wa kiume bado tumewatenga. Utasikia ni wanawake, vijana na watoto. Mtoto wa kike anaingia kundi la vijana, anaingia kundi la wanawake. Lakini huyu mtoto wetu wa kiume, je, yeye anaingia kundi gani? Na watu hawa wameendelea kulalamika kulalamika kila siku kwamba sisi mikopo hii haiwezi kutunufaisha kwa sababu sisi hatuko kwenye kundi lolote. Kundi la vijana nimeshatoka, siko kwenye jinsia yoyote. Kwa hiyo niombe pia Mheshimiwa Waziri, na wewe ukija hapa uweze mtusaidie pamoja na TAMISEMI. Mheshimiwa, jambo jingine ni swala zima la wazee. Mheshimiwa Waziri, swala la wazee umetuambia na umewazungumzia kwenye kitabu chako cha hotuba. Wazee walioko kwenye makambi ama kwenye vituo, wazee walioko mtaani huko nje hujawasemea. Na asilimia kubwa ya watu wanaoteseka wanaishi kwa shida ni wazee walioko kule mitaani. Lakini mmekuwa mkisema na kuandika kwenye vitabu na kwenye makabrasha kadha wa kadha kwamba mzee huyu apewe kipaumbele. Ikiwa ni hospitalini mzee apishwe, akiwa kwenye taasisi yoyote mzee apishwe, akiwa sijui kwenye nini. Hicho kitu huko chini hakifanyiki hivyo. Tukumbuke haya mambo tunayoyafanya leo, tukumbuke na sisi ndiko tunakoelekea. Huyu mzee hakuomba kuwa mzee, na sisi tunakwenda huko huko. Lakini kuna wazee ambao pia ni watumishi, wanapomaliza muda wao, hata zile kadi tu mnawaambia kadi zao zimeisha za bima ya afya, hawawezi kutibiwa. Tunachowataka nini? Lakini mzee huyo huyo ambaye kuna hapo ambao wazee ambao mmewaweka huko kwenye hizo kambi zenu, mzee huyu mmemchagulia magonjwa ya kutibiwa, magonjwa mengine mmembagua. Akienda mnamwambia aende akatafute fedha aje atibiwe, anazipata wapi? Na yeye ni mzee. Hata kama hakuwa mtumishi, lakini kila mzee nchi hii amelitumikia taifa lake. Kwa hiyo serikali ifikie wakati ione kuna muda umefika wa kuweza kuona ni namna gani tunawalinda wazee wetu kwa maana ya kuwahudumia. Kuna ambao wana wazazi, lakini lazima tufanye sensa ya wazee. Ni wazee wangapi ambao wana watu wanaoweza kuwahudumia? Ni wazee wangapi ambao hawana watu wanaoweza kuwahudumia? Waingizwe angalau kama wenzetu Zanzibar na Mheshimiwa Ndakidemi amesema waweze kupata posho, ili wazee hawa wanapoondoka hapa duniani wao wametuachia radhi kuliko wafe wakiwa watajua radhi. Na ndio maana hata hizi laana zote pia ni kwa sababu hiyo wazee wetu wanasononeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Kunti Majala. Nimtaja.